Miongoni mwa habari tulizonazo kwenye jarida la Umoja wa Mataifa hii leo, bara la Afrika lahimizwa kulinda misitu kwani ni uhai na kwa mustakabali wa bara hilo kwenye jukwaa la kimataifa lililoanza leo huko Nairobi, Kenya. Watoto wakimbizi zaidi ya milioni 4 hawapati fursa ya elimu, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi. Kulikoni? Na mashinani leo tunaelekea Tanzania, tunaangalia umuhimu wa vijana kushiriki kwenye baraza kivuli la Umoja wa Mataifa. Karibu. Hujambo popote ulipo leo ikiwa ni Jumatano ya tarehe 29 ya mwezi wa Agosti mwaka 2018. Mimi ni Flora Nducha na hii ni habari za UN kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Marekani. Tuanze uchambuzi wa taarifa zetu kwa kina. Tuanzie katika masuala ya kulinda misitu na mustakabali wa bara la Afrika. Bara la Afrika limehimizwa kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha linakabiliana na mmomonyoko wa udongo, lakini pia kulinda misitu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto mbalimbali, kuhakikisha kwamba bara hilo linachanua vizuri na kutimiza malengo 2030. Taarifa hizo zimetokana katika jukwaa maalum lililoanza leo huko Nairobi nchini Kenya, likiwaleta pamoja wadau mbalimbali. Tupate taarifa zaidi na Siraji Kalyango.
The Global Land Restoration Forum, the Conference of Nairobi 2018, officially open and wish you successful deliberation. Thank you very much.
Afisa wa serikali ya Kenya ambao ndio wenyeji wa mkutano huo akitangaza kuanza rasmi kwa jukwaa hilo mjini Nairobi lililowaleta pamoja zaidi ya washiriki 800 kutoka serikali, sekta za fedha, sekta binafsi, mashirika ya kimataifa, asasi za kiraia, watu wa jamii za asili, wanasayansi, mashirika yasiyo ya kiserikali na vijana kujadili jinsi gani ya kurejesha ubora wa ardhi barani Afrika. Inakadiriwa kwamba ekari bilioni 2.8 za misitu hupotea kila mwaka, huku ukataji miti na mmomonyoko wa udongo vikisalia kuwa changamoto kubwa barani Afrika. Mkutano huo una lengo la kuonyesha mafanikio, changamoto na msaada wa kisiasa na kijamii katika utekelezaji wa mradi wa Afrika wa kurejesha ubora wa ekari milioni 100 za ardhi iliyoathirika na mmomonyoko wa udongo AFR 100 barani humo ifikapo mwaka 2030, pia kuhakikisha kuna kuwa na mikakati endelevu itakayohusisha sekta mbalimbali na wadau wote kupata njia mwafaka za kutimiza lengo hilo, nani ashirikishwe na kwa njia gani. Akizungumza katika ufunguzi wa jukwaa hilo, Dr. Robert Nasi, mkurugenzi wa kituo cha kimataifa cha utafiti wa misitu CIFOR, ambao ni miongoni mwa waandaaji wa jukwaa hilo, amesema hapo awali.
There was no mention on forest restoration.
Swala la kurejesha ubora wa misitu lilikuwa halitaji. Mabadiliko ya tabia nchi hayakuwa tatizo. Tatizo lilikuwa maendeleo ya kiuchumi, na wala hakukuwa na ushawishi wa Uchina. Asasi za kiraia ni kama hazikujulikana kabisa. Vyama vingi ilikuwa nadra na kulikuwa na watu milioni 480 tu Afrika.
480 million people in Africa.
Na sasa mambo yamebadilika, kwani
The recognition of the importance of African forests and savanna to fight climate change, to protect biodiversity and environment, huge improvement in democracy, free election, civil society.
Kuna utambuzi wa umuhimu wa misitu na mbuga barani Afrika kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kulinda bioanuwai na mazingira. Kuna maendeleo makubwa katika demokrasia, kuna chaguzi huru na asasi za kiraia, na tuna watu bilioni 1.3 Afrika.
And there are 1.3 billion Africans.
Hivyo ni wajibu wa bara la Afrika kuchukua hatua. Naye mkuu wa shirika la Umoja Mataifa la mpango wa mazingira UNEP Erik Solheim akisisitiza umuhimu wa mchakato wa kuboresha tena ardhi amesema ni bayana kwamba kuna vuguvugu kubwa linaloongezeka la kurejesha ardhi katika ubora, na washirika wake wote wa kimataifa katika nyanja hii wanaafiki kwamba wakati wa kuongeza juhudi ni sasa, kwani kuna uwezekano mkubwa wa kuokoa ekari milioni 350 zilizoathirika na mmomonyoko duniani ifikapo mwaka 2030, kitu ambacho kitapiga jeki kwa kiasi kikubwa hatua za kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, kupotea kwa bioanuwai na kupambana na umasikini, kwani zaidi ya asilimia 70 ya watu wa Afrika kusini mwa jangwa la Sahara wanategemea misitu kwa ajili ya kuishi. Jukwaa hilo la siku 2 litamalizika kesho Alhamisi. Limeandaliwa na CIFOR kwa ushirikiano na UNEP, Benki ya Dunia, GLF na wadau wengine wa mazingira.
Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Limesema zaidi ya watoto milioni 4 wakimbizi hawapati fursa za kupata elimu, na hasa katika wakati huu ambapo idadi ya watu wanaofurushwa makwao kutokana na matatizo mbalimbali ikiwemo vita na majanga inaongezeka. Maelezo kamili na John Kibego.
Ripoti iliyotolewa leo kutokana na utafiti Badilisha Hali Sasa, elimu ya watoto mzozoni, imebaini kuwa watoto wakimbizi milioni 4 wahudhurie shule, wakati huu ambapo idadi imeongezeka kwa 500,000 katika mwaka moja pekee. Hao wakiwa ni asilimia 61 ya watoto wakimbizi wanaohudhuria shule ya msingi ikilinganishwa na asilimia 92 ya watoto duniani kote. Ripoti imeongeza kuwa kuna asilimia 23 ya watoto ambao wasajiliwa katika shule za sekondari ikilinganishwa na asilimia 84 ya watoto duniani kote, ili hali wanaohudhuria elimu katika taasisi za elimu ya juu ni asilimia 37 pekee. Pia ripoti hiyo imeonyesha hatua zilizopigwa kutekeleza mkataba wa New York kuhusu wakimbizi na wahamiaji, ambazo ni pamoja na kuandikisha wakimbizi wengine 500,000 waliokuwa wameacha shule katika mwaka 2017. Inachagiza ushirikiano zaidi baina ya sekta binafsi, wahudumu wa kibinadamu, serikali na wadau wa maendeleo kwa ajili ya kutafuta suluhisho endelevu kwa changamoto kuhusiana na elimu ya wakimbizi. Kamishna mkuu wa UNHCR Filippo Grandi amesema njia ya kusaidia kufuta machozi ya watoto wakimbizi ni kuwapa elimu ambayo pia ni muhimu kwa ujenzi mpya wa nchi zao.
Na punde tutaelekea Tanzania ambapo tutapata taarifa ya umuhimu wa vijana kushiriki katika Baraza Kivuli la Umoja Mataifa. Usiende mbali. Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya,
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw. Naam, ni habari za UN kupitia UN News Kiswahili YouTube channel yetu kutoka hapa New York, Marekani. Mimi ni Flora Nducha, tunasonga mbele na uchambuzi wetu. Na sasa tuangalie swala la wakimbizi wa Rohingya. Mawasiliano ni swala muhimu sana katika jamii yoyote ile, na hususan mawasiliano kupitia masuala ya redio katika maeneo ambapo watu hawawezi kupata taarifa au habari kwa kupata katika vyombo vingine vya habari. Na hili ni sawa na kwa wakimbizi wa Rohingya walioko katika kambi ya Kutupalong iliyoko huko nchini Bangladeshi. Elimu inapatikana kupitia redio, lakini vile vile wanapata kujifunza na kupata msaada wanaostahili. Tuambatane na Grace Kaneiya ambaye amefuatilia mmoja wa waandishi wa habari ambao wako katika kambi hiyo ya Kutupalong.
Kituo kimoja cha redio ya kijamii katika kambi ya wakimbizi ya Kutupalong nchini Bangladesh kinatoa habari mbalimbali kuhusu afya, kujisafi, elimu pamoja na burudani kwa jamii ya Warohingya inayozidi kuongezeka. Katikati ya makazi ya wakimbizi wa Rohingya nchini Bangladesh, mziki unasikika ukiporomoshwa na kituo cha redio ya kijamii cha NAF. Aliyebeba redio hiyo na kukatiza mitaani ni ripota wa kituo hicho akisaka habari. Abdallah mwenye umri wa miaka 18 ni miongoni mwa wakimbizi zaidi ya 600,000 wanaoishi katika kambi ya Kutupalong. Anasema anatangaza katika kituo hicho kwa lugha ya mama ya Rohingya kwani dhamira ni kufikisha ujumbe kwa jamii hiyo ya wakimbizi.
Katika kituo hicho cha redio, kazi yangu ni kutoa ushauri kwa watu ambao wanakosa taarifa wanazohitaji kuweza kuishi kambini. Kwa hiyo nawapa taarifa hizo.
Abdalla anaendesha kipindi hicho cha redio peke yake akipita mitaani katika kambi ya Kutupalong. Kwa kawaida huendesha vipindi vyake mbele ya wasikilizaji ambao hukusanyika katika vilabu vya wasikilizaji wa redio. Baadaye vipindi vyake vinakusanywa na kurushwa hewani katika kituo cha redio cha NAF kila wiki, kituo kilichoko karibu na mji wa Teknaf. Hulka ya vipindi vyake ni kutoa habari, vile vile suluhisho na ushauri kuhusu masuala kama vile ya nyumba, afya, usafi na elimu. Rashidul Hassan ni mratibu wa vipindi katika Radio NAF.
Here is 1.3 million almost Rohingya people who have suffered different types of problems.
Hapa kuna Warohingya takriban milioni 1.3 ambao wanapata tabu na matatizo mbalimbali.
They have shelter problem, they have health problem, they have water and sanitation.
Wana shida ya nyumba, afya, maji na masuala ya kujisafi. Kwa hivyo tuliona kutokana na matatizo chungu nzima wanahitaji usaidizi.
And we found that they need support.
Bila shaka ripota Abdalla anafurahia kazi yake.
Nimejifunza mengi kituoni hapa, huchangia taarifa nyingi na habari ninazopata na kuzitoa kwa jamii yangu. Wazazi wangu wanafurahia kazi yangu ninayofanya.
তার মা বাবা বেশি খুশি।
শেষরিকা যেন শেষত 3 মাস গর্ভ সন্তান সবচেয়ে বেশি ডর। এক গবেষণায় দেখা গিয়ে গর্ভাবস্থায় শেষের 3 মাসত গরুর তৈরি স্বাভাবিক খাবার।
Naam, na sasa tunaelekea mashinani, tunakutana na Arafat Bakiri. Huyu ni mratibu wa Baraza Kivuli la Umoja wa Mataifa nchini Tanzania. Anazungumzia umuhimu wa vijana kushiriki katika baraza hilo.
Kwa majina naitwa Arafat Bakiri, ni mratibu mkuu wa mkutano au baraza kivuli la vijana la Umoja wa Mataifa. Kwa ajili hawa vijana tukiwaleta kwa pamoja, wanaweza kubadilishana mawazo mbalimbali yenye tija ili kuja na maadhimio wao kama vijana, nini wanaweza kwenda kukifanya baada ya huu mkutano, na maadhimio hayo yataweza kuwasilishwa katika mkutano huu wa Umoja wa Mataifa Septemba, Geneva, New York, na pia kuweza kuwasilishwa katika serikali yetu ya muungano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama moja ya maadhimio yetu kama vijana, nini tutaenda kukifanya katika kutumia uvumbuzi na pia kutumia teknoloji na pia katika kutumia ubunifu ili tuweze kusolve au kuchangia katika kuweza kuyafikia malengo endelevu ya dunia.
Naam, basi na hayo mashinani na maoni hayo kutoka kwake Bakiri Arafat, tunakamilisha jarida la Umoja wa Mataifa kutoka hapa New York, Marekani. Na kusijiunge nasi tena hapo kesho Alhamis katika uchambuzi wa taarifa nyingine mbalimbali, lakini tembelea wavuti wetu news.un.org ili uweze kupata taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili. Usisahau kusubscribe UN News Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, asante kwa sasa.